Ulikuja nyumbani ukuje kudisrespect mama yangu kwani?
Hiyo mama yako mwenyewe ako na respect wakati anataka kuwa disrespected.
Aje sasa?
Mama yako mwenyewe ako na respect kwangu, Eric.
Si ndio?
Amekwambia kenye amefanya?
Alikuwa na punish mtoto.
Anapunish mtoto. Eric, kufunga mtoto kamba, amfunge kwa kiti, ambia hao macousins wake wengine 11, kila mtu aende alete kiboko, anataka kupiga mtoto. Hiyo ni kumpunish?
Si labda alikuwa na joke.
Alikuwa na joke?
Kushua angempiga na
Eric, alikuwa na joke after amefunga mtoto for 30 minutes zenye nilikuwa nimetoka zote?
Kwani alimfunga
Eric, mamako alikuwa na joke wakati anafunga mtoto wangu for 30 minutes kwa kiti simply because anasema mtoto wangu ameiba 20 shillings? I leave money everywhere in my house. My kid has never taken even a single shilling, Eric. 20 shillings.
Labda aliona wengine
Can you shut up and listen to me? Your mother is accusing my daughter of stealing 20 shillings. Tying her to a chair for 30 minutes, telling the other kids to bring canes wampige. I offered to give her 200. That's 10 times. Akakataa.
Hatufai kulea mwizi hata kama ni.
Eric, akili yako imejaa uchafu. Akili yako unaweza ukafikiria kweli?
Nafikiria.
Mama yako anachapa mtoto wangu over 20 shillings. I gave her 200, ataki ati maybe nimpatie 2000. What the hell does Eric?
Sasa unajua hazikuwa important, ni tatu kesi ni kumdiscipline kama alichukua asiwahi chukua.
I will be living here and I will never step my foot here. 20 bob yenyewe aliipata pale alikuwa ameiweka kwa kiti. So she was accusing my daughter for nothing, punishing her for nothing.
Alitani basi. Yeah, alitani.
Ambia mama yako. If my kid amefanya makosa, she should tell me.
Si ni mtoto wake.
Eric, mtoto wangu si mtoto wa mama yako.